Na tuko na mama yetu hapa, tumekuja kumfanyia mahojiano aseme mechi hii ya leo ni kiasi gani imemkosha na kumsisimua baada ya Yanga kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Utuambie ni nini haswa kinakupa furaha? Ni ushindi wa Yanga au ni Simba kupoteza?
Simba wamepoteza. Na kama wamepoteza mechi fresh, sisi tunaendelea, tunasubiri mechi nyingine kwenye ligi, tunapumua tena kama tulivyofumua mwaka jana.
Kwa hiyo unajihakikishia kwamba kila utakapokutana na Simba utamfunga?
Kama kawaida tunawafunga vizuri tu, hamna shida.
Ni kitu gani kinakupa kujiamini kwamba Simba kila mechi utamfunga na ana kikosi kizuri?
Tuko vizuri na tumesajili vizuri.
Mara zote mmekuwa mkimfunga Simba, labda mnaweza mkatuambia ni kitu gani hasa kinawafanya mumfunge Simba?
Uwezo tumewazidi kiuwezo. Kwenye mechi hawatuwezi. Labda kwenye mambo yale.
Mmemfunga mara 6 mfululizo mpaka mechi ya leo. Una nini wa kuwaambia mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba watulie, wasiwe na munkali, watulie. Sisi tukiendelea kuwafunga wasizidishe pressure, wasije wakafa.
Nimesikia unamuita Saidi, alikuahidi nini akishinda leo?
Chipsi. Chipsi za mayai.
Saidi aliahidi.
No, training.
Saidi hajaja.
Waambieje?
Ndio.
Yanga ni watu wa kazi.
Ndio.
Tumwa kazi na tunafanya kazi.
Yanga ni watu?
Ni watu wa kazi.
Mmetumwa kazi?
Kazi na tunafanya kazi.
Bwana noma sana.
Ila ninachowaomba yule jamaa wasimfukuze kazi.
Maswali yenu waulizane Walotupa kazi.
Waliowapa kazi. Na mkikutana na Simba mnawapa nini?
Na wasimfukuze kazi yule mjamaa. Waendelee kumvumilia kwa sababu amesajili mwenyewe. Inawezekana huko mbele wanaweza kufanikiwa. Lakini sisi tukikutana nao tunawagonga.
Saidi, popote ulipo lete chips mayai ulizoahidi.
Lete chips hapa Saidi.
Asante sana, asante sana. Hapa niko na shabiki wa Yanga kuelekea mchezo uliotoka kupita hapo dhidi ya Simba na Yanga, na Yanga akiondoka na ushindi wa bao 1-0. E bana, una nini cha kusema dhidi ya mchezo huu na ni siri gani ya ushindi haswa mnashinda mara 6 mfululizo?
I can say that winning formula never change. Kwamba formula ambayo inashinda kama huwezi kuibadilisha. Formula yetu ndio ile ile ambayo tunatumia Yanga. Kama watu wa Yanga tunatumia formula hii moja. Na ambayo inatupa ushindi. Unaweza kuniambia kama ni mara ngapi Yanga anachukua ubingwa?
Ni mara nyingi sana. Na kupitia mchezo wa leo mashabiki wa Simba wanalalamika, wanasema lile goli ni offside, lakini tumeona referee Ahmed Arajiga ameita kati. Wewe una nini cha kuambia?
Offside.
Mashabiki wa Simba wanasema hivyo.
Na la kwao umefunga offside lipi?
Hawajafunga goli.
Basi ile goli.
Mnashinda mara 6 mfululizo na mtakutana tena kwenye ligi. Je, una uhakika mkikutana tena mtawafunga?
Tunapiga mpaka tunawaua wale.
Mechi ya leo ni mchezaji gani hasa wa Yanga amekufurahisha katika kiwango chake?
Pacome.
Pacome Zouzoua. Bwana, asante sana.
Shukrani sana my brother.
Shukrani sana kaka. Asante sana. Bwana huyo na tunafanya Bwana, asante sana.
Watu wa Yanga tumetumwa kazi kazi. Tukumu sisi wamuuliza tupa nini?
Kauli mbiu yenu mnasema mnapiga wapi?
Sisi ni watu wa kazi, tumetumwa kazi, wasitukumu sisi watu wa Yanga, wauliza tupa kazi.
Mna bwana, sisi hatujaonewa. Kiufupi hatuna timu. Niongee tu kweli. Simba timu hamna. Simba ni mvava mvava, unajua mvava mvava kitu ambacho hakieleweki.
Pamoja na usajili mkubwa mlioufanya, wachezaji wenye umahiri ambao mmewatoa sehemu tofauti tofauti, lakini kwa mechi hii bado unakiri kwamba hamna timu. Ni kwa sababu mmefungwa na Yanga au performance hujaipenda?
Hamna tu, yani hata ile Simba Day siku ya kwanza tu nilivyoona hamna kitu. Yani mfumo, kocha kwanza aondoke, hatumtaki. Kocha hatumtaki, aondoke. Aondoke.
Kwa hiyo kocha aondoke.
Aondoke. Hata leo hii. Hata leo hii sasa hivi tu apige simu airport.
Unahisi ni matatizo ya timu, benchi la ufundi au ni kocha?
Kocha ala lolote. Aondoke. Aondoke. Mimi mwenyewe Simba ila bro timu hatuna timu.
Lakini hii sio mara ya kwanza kupoteza dhidi ya Yanga. Mmepoteza mara 6 mfululizo. Unahisi ni kocha mara zote ndo anakosea mfumo wake?
Hamna, sometime na wachezaji. Ila yule kocha wote wale unaona wakina Soa wakina nani, yeye ndo amewataka waletwe. Yeye ndo kawataka. Sasa ameletewa lakini bado vile vile. Wewe unaona shida nini?
Unadhani ni pengo la Zimbwe Junior kuondoka limeonekana ndio maana labda backline zimeruhusu goli?
Kocha hamna kitu, aondoke.
Kwa hiyo issue ni kocha aondoke.
Aondoke tu.
Katika wachezaji wa leo wa Simba ni nani amekufurahisha performance yake?
Beki yule Msauzi yule. Beki basi. Wote hamna kitu.
Kwa hiyo beki South Africa peke yake, waliobakia wote hamna kitu.
Hamna kitu, mvava mvava. Wote mvava mvava, hawana kitu.
Bwana, asante sana.
Sawa sawa.
Bwana, hao ni mashabiki wa Simba wakiendelea kulalamika kupitia timu yao wakisema kwamba kocha anatakiwa aondoke, hawamtaki, si ndio?
Hatumtaki.
Yanga wanasema tunapiga kichwani. Una neno gani wa kuambia kuhusiana na kauli yao hii?
Labda yeye ndo aseme mwenyewe.
Bwana, huyu ni shabiki wa Yanga. Tuambie ile kauli ya kupiga kichwani ndio hichi mlichokifanya leo?
Ya, tuko sahihi, tumepiga kichwani na sio mara hii, na tunapoendelea tunazidi kuwapiga kichwani. Mara 6 mfululizo, tutaonea huruma mpaka ifike mara 10.
Mpaka ifike
Mara 10 mfululizo.
Mnapiga mara 10
mfululizo. Mimi na imani cha kwanza niwapongeze wachezaji wangu, wamecheza vizuri, wamepambana vya kutosha. Tunajiandaa kwa ajili ya ligi kuu.
Ni kweli tumepoteza, hii ni mara ya 6, lakini kadiri tunavyopoteza kuna kuwa na compensation ya kwamba tunapoteza mechi lakini tunakuwaje kwenye mazingira ambayo yaliyokuwepo. Kama leo game imechezwa, kulikuwa pavuta ni kuvute. Kilichokuwa kikubwa sana ni bahati. Ni bahati ambayo waliitumia, waliipata na wakaitumia, ndio hivyo. Na hata ile goli lenyewe ukitaka kuliangalia kwamba refa kama ilitaka kutengeneza mazingira ya kusema achezeshe ile haki ambayo iliyokuwepo, ile ni offside. Kwa sababu Kamala alikuwa yuko nyuma. Offside ilikuwa ilianza kabla ule mchezo goli liingizwe. Kwa maana offside ni ule mtu ambaye aliyekuwa mbele kule. Sasa ni matokeo ambayo tumeyakubali, lakini kwamba tutaangalia kwenye ligi. Tutaangalia kwenye ligi ili tujue kwamba kitu gani kinachoendelea. Mimi nashukuru game imekwisha, tumefungwa goli moja na tumepoteza ngao, na tunakumbuka hata mwaka jana kwamba tumepoteza vikombe vyote, lakini tulicheza finali ya shirikisho ya klabu bingwa ya Afrika, na tumecheza tuseme nusu finali ya kumalizia muhula ambayo tulicheza nao wao Yanga tukapoteza kwa goli 2. Sisi bado tupo, lakini akili yetu nyingi sana sio eti kwa kufungwa na Yanga tu, sio tuko Kiafrika zaidi.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema hawamtaki kocha, anakosea katika maamuzi yake na jinsi anavyopanga kikosi. Wewe unakubaliana nayo kama shabiki wa Simba?
Kwa wakati huu mimi bado siwezi nikakubaliana na hilo, kwa sababu alisema kwamba alianza na kutengeneza kikosi. Ndani ya kutengeneza kikosi tulienda kupata nafasi ya pili katika ligi kuu. Nafasi ile ile ambayo unatengeneza kikosi tukacheza finali Zanzibar pale. Kwa hiyo tuvumilie, tusio na watu wa kukurupuka kurupuka kama wenzetu. Kila una mimi na Simba sio watoto, tuvumilie.
Zimefanyika sajili mpya nyingi. Katika sajili mpya zilizofanyika na wachezaji, performance yao, ni wachezaji gani au mchezaji yupi amekufurahisha katika sajili za msimu huu?
Kiukweli ni wengi. Ni wengi. Ni wengi sana sana, lakini yule dogo midfield yangu ile namba 6 nimemuelewa sana, wanamuita Sukante.
Umemuelewa sana Kante.
Amezima sana sana. Sema kutokana na mazingira alivyo ndio imekuwa hivyo.
Sawa sawa brother, mimi nashukuru, asante sana. Swali la mwisho, una nini cha kuwaambia mashabiki zako wa Simba baada ya kupoteza mchezo huu?
Unajua mazingira yakoje? Tusiwe na akili ya kukurupuka. Sisi Simba ni wakubwa. Kufungwa na Yanga isiyo kwamba tumetekwa tena katika mazingira ya nini ya mchezo, kwa sababu kuna ligi ambayo inakuja, tuna mashindano ya kimataifa. Tuchukulie ni fair tu, kwa sababu kama kufungwa tulishawahi kufungwa goli 5 tukafungwa na nini, lakini maisha yafanye nini, yaendelee. Kikubwa nawaambia mashabiki wenzangu wa Simba kwamba kufungwa na Yanga sio tutoke kwenye mfumo ambao wa mashindano mengine. Mechi bado ziko nyingi za kimataifa na ligi bado ipo.
Asante sana brother.
Asante sana.
Nashukuru kwa time yako.
Haya haya.
Shukrani sana. Bana, hao ni mashabiki wa Yanga na Simba. Mashabiki wa Yanga wakitoa takwimu na tathmini zao kwamba mchezo ulikuwa mzuri, wanafurahia ushindi, wamekuwa wakiishinda mara 6 mfululizo, lakini mashabiki wa Simba pia baadhi yao wakisema kwamba bado wana imani na kocha, waendelee kumvumilia, msimu unafata na wanatarajia mambo mengi mema na mazuri kwa timu yao. Asante sana, mimi ni mtangazaji wako Tila Boy kupitia Sema Africa. Wakati umefika, nashukuru sana.